Haleluya. Inawezekana ukadhani ukifunga juu ya jambo fulani siku 30 unaweza ukalipata kirahisi kwa sababu umefunga, lakini kumbe jambo la kwanza ambalo Mungu anatamani ni mahusiano yako wewe mazuri na yeye, na hicho ndicho kilichomtoa Yesu mbinguni aje duniani ili mwanadamu arudishe uhusiano uliopotea. Bwana asifiwe. Yesu hakuja ili tupate majumba, magari, na hakuja tu ili tuishi maisha ya fahari duniani. Alijua kwamba uhusiano wake yeye na mwanadamu ukiwa umeharibika, manake tupo mbali na baraka. Ina maana uhusiano ukirejea, manake baraka zimetukaribia. Na ndio maana Mungu anaenda siku ile katika bustani ya Eden, wakati mahali alimweka Adamu, anaenda anafika pale, anamwangalia Adamu, anakuta Adamu pale amemweka hayupo. Wakati wa jua kupunga, Biblia inasema ilikuwa majira kama haya. Mungu alikuwa anatembelea katika bustani ya Eden, ilikuwa ni kawaida yake. Haleluya. Hakuna mtu atakutembelea kama hakuna mahusiano mazuri. Manake Mungu anatembelea watu ambao wako na mahusiano, na anapokuja kukutembelea lazima akute yale mahusiano yako na yeye yako vile vile. Haleluya. Nachoongea naeleweka? Akafika mahali pale, si kwamba alikuwa haoni Adamu yuko wapi, kwa sababu Mungu anaona. Kitendo cha kumuuliza Adamu uko wapi, maana yake umetoka kwenye kusudi ambalo nilikuweka, sasa umeenda umefanya tofauti, upo kinyume na tulivyokubaliana, maana yake haupo kwenye position yako, lazima aulize uko wapi. Unaweza ukajiuliza kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adamu, kwamba kuna mara Adamu anajitetea anasema nimejificha kwa sababu nilijiona niko uchi. Akamwambia aliyekwambia uko uchi ni nani? Haleluya. Au umeshafanya kile ambacho nilikukataza? Haleluya. Kwa hiyo mtu anapotoka kwenye neno la Mungu, kwenye sauti ya Mungu, mahusiano yake na Mungu yanaharibika, na yanapoharibika huyu mtu anatoka na kuwa mbali. Sasa manake kama akiwa mbali, huyu mtu baraka zake ziko mbali. It means ukitaka kitu kwa Mungu lazima utafute yale mahusiano yako na Mungu ili kusudi kila kitu kiwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo manake mahusiano yako na Mungu ni ufunguo. Watu leo wanatafuta kuwa na mahusiano, inawezekana na dini na watu, haleluya, lakini si bidii wanaoitumia katika kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. It means kwamba lugha nyepesi ni kwamba Mungu akiwa karibu na wewe, manake uko karibu na chochote unachokitaka. Sijui kama naeleweka. Mungu akiwa mbali, manake uko mbali na kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo manake tukitaka kufika mahali, lazima mimi na wewe kama kanisa, ombi langu na la kwako liwe Mungu, naomba nitembee na wewe, niwe na mahusiano mazuri na wewe. Na ndio maana Musa akasema ya kwamba siwezi kwenda mahali hapa nisipoenda na wewe, nisipoenda uso wako usipoenda pamoja na mimi, hatutatoka hapa, kwa sababu kuna mahali tutakwama. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Kama kuna msomaji wa Biblia anisomee kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano yangu ama yako na Mungu. Haleluya. Mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu ndiyo yatakayofanya katika madhabahu haya umuone yule Mungu uliye na mahusiano naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwa nini tunakuja hapa? Tunakuja ili tuendelee kumjua Mungu, nini anataka kwenye maisha yetu, ili kusudi tutembee kwenye kile Mungu anataka, ili baraka zake tuzipate kirahisi. Bwana asifiwe. Kutoka ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema Bwana Yesu asifiwe unasema tu amina. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma tu kabla wakati tunaendelea. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi ya Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akiliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua historia ya Musa kwamba Musa tangia akiwa mtoto mdogo alitengwa kwa ajili ya kusudi, si ndio? Manake Musa alikuwa akikua tayari kuna kitu ambacho Mungu anakusudi nacho. Kwa lugha nyepesi, Mungu alitengeneza mazingira ya kumpeleka Musa kila mahali, hata kwenye nyumba ile ya Farao, ili kusudi aweze kujifunza na ili kusudi baadaye aweze kujua namna ya kutoka ama kufanya ile kazi ya Mungu katika namna ile ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hiyo manake mpaka Musa anakuwa alikuwa ni mtumishi wa nani? Ina maana alikuwa ni mtumishi na ni mtu aliyekusudiwa, ni mtu ambaye Mungu ameweka ndoto kubwa ndani yake. Haleluya. Lakini huyu Musa alipofika mahali fulani, ina maana Mungu inawezekana kuna namna nyingi alikuwa anazungumza na Musa. Lakini Biblia inasema ya kwamba siku moja Mungu akaamua kujifunua. Alipojifunua akawa anapima Musa, na Musa kaona. Alipoona yale maono, Biblia inasema Musa akasema, sasa nitageuka sasa hivi, manake niko tayari kufuata kile ambacho Mungu anataka. Haleluya. Haleluya. Na aliposema sasa nitageuka, Biblia inasema kwenye mstari wa 4, Mungu alipoona ya kwamba Musa amegeuka, Mungu ndipo akaanza kusema, ndipo akamwita Musa, Musa, Musa. Haleluya. Musa, Musa, Musa. Akasema mimi hapa. Maana yake niko tayari sasa Mungu, siko tayari kuangalia kushoto, siko tayari kuangalia kulia, siko tayari kuangalia chochote, hata zile kondoo nazochunga sasa hivi niko natazama nini unataka kusema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa uko kanisani lakini hauko tayari kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Na hiyo maana yake ikawa ni ukuta. Kwa sababu Mungu atembee na mtu kwa kiwango cha aliokoka lini. Mungu anatembea na mtu pale anapojitambua. Siku ile hata kama umeingia Bethania miaka 4, ukijitambua leo ndio safari yako inaanzia hapo. Haleluya. Nachoongea naeleweka? Manake ukijitambua leo ndio Mungu anaanza kuhesabu. Na ndio maana akasema nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa wawe wanafunzi, ili kusudi waje wajifunze. Wakishakuwa wanajifunza, mwanafunzi anapoanza kujifunza ujinga unaondoka. Ukishaondoka anaanza kujitambua. Kwa namna anavyojitambua ndivyo anavyobadilika. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa chochote ambacho tunahitaji kukipata kwa Mungu, maana yake cha kwanza ni mahusiano yako na Mungu yakoje. Sasa kuna watu wamechukua nafasi leo hii, nachoongea naeleweka, kana kwamba wao si vibaya kuwa na imani, lakini ukisikiliza matangazo na media, kana kwamba wao wanaweza wakaamuru hata kila ambacho Mungu hataki.
Wao wanaweza kakiamuru kikafanyika. Sijui kama naeleweka. Si kwamba Mungu hatendi miujiza, sio kwamba Mungu hafungui watu, sio kwamba Mungu hatumii watoto wake, lakini kuna namna ambayo mtu anapokuwa ameingia ama upo hapa, ni ili ujifunze namna ya kutembea na Mungu, ili Mungu akutane na wewe. Si tu kwa sababu mimi mtumishi Paul nina uwezo tu wa kuomba ili ufunguliwe, kwa sababu kuna ninayemwomba ambaye huyu anaona sirini kwako, anaona sirini kwangu pia. Sijui kama naeleweka. Kana kwamba si kwa sababu nimeamuru wewe ufanyiwe kitu fulani, ili kuna vitu fulani ambavyo hata kama nisipotamka, lakini kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu vitatokea kwenye maisha yako. Sijui kama naeleweka, watu wa Mungu. Hatupokei tu kwa sababu tumeombewa, hatupokei tu kwa sababu kuna nabii ama kuna mtume amesimama. Tunapokea kwa sababu kuna namna tumefundishwa namna ya kutembea na Mungu, namna ya kufundishwa, namna ya kumkaribia Mungu ili Mungu atukaribie. Maana akitukaribia umaskini unakimbia, akitukaribia magonjwa yanakimbia, akitukaribia fedheha zinatoweka, maana yeye ni moto ulao. Sema amen na ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Jumanne, ngoja nikupe ushuhuda huu kidogo. Juzi Jumanne kuna mtu alikuja kule Chanika. Mpaka ilibidi nirekodi kwa sababu aliyokuwa anaongea nikawa nashangaa. Kanambia, mtumishi, nilikuwa na namba yako muda mrefu sana, lakini mimi unaponiona hapa nimekaa kwenye madhabahu fulani ni kubwa. Kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kubwa. Haleluya. Yaani nikisema ni kubwa kwa jinsi ambavyo ipo, simaanishi kwamba labda kuna madhabahu ndogo na kubwa. Namaanisha kwamba kufuatana na jina lile lilivyo na mambo anayosema yanatokea pale. Si kama naeleweka? Anasema nimekuwa mtendakazi, sio mtu wa kwenda kanisani, ni mtendakazi miaka 15. Haleluya. Miaka 15. Kwa hiyo akanirudisha nyuma, akanambia ngoja ingia YouTube. Nikamwambia tukaingia YouTube. Angalia hii nani fulani ya mwaka fulani, anza kuangalia utaniona hapo. Nikaanza kuangalia. Kwa ile wameshika mic, nini kimetokea? Mtume, kuna mtu alikuwa na meno ulipoomba ameota. Mtume, kuna hiki Na wewe ulikuwa hapa? Mimi mpaka unaona hii namba hii na WhatsApp hii. Mimi niko pale. Nini? Na mimi nikamuuliza nini kimetokea? Bwana Yesu asifiwe. Nini kimetokea? Akanambia hali yangu ni mbaya. Hali yangu sina kitu. Yaani mpaka sasa hivi hapa nimechanganikiwa. Hebu rudia tena. Na rekodi, nilikuwa na rekodi kwa sababu alikuwa ananionyesha mpaka mapicha. Unajua, unaona hapa niko na mtume tunatoka sawa. Haleluya. Haleluya. Nini? Na mimi nikamuuliza nini kimetokea? Akanambia mtumishi, hali ni mbaya. Yaani nimejaribu sasa mimi najiuliza sijui nimekataliwa namna gani. Mpaka yule naye ameshindwa kukusaidia. Mimi ndo namuuliza sasa. Si pale kama hivi si ndo maana yake wewe kama uko jikoni ndo yanapikwa hapo. Si wewe ndo unatakiwa wa kwanza kushiba. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Lakini baadaye nikamwambia kitu kimoja. Hata mimi nikiwa karibu na wewe siwezi kukusaidia. Bwana asifiwe. Mtafute Mungu. Haleluya. Mtafute nani? Ndio ninaloweza kuongea, kwa sababu nikawa najaribu kuwaza alipokuja tulivyo. Haleluya. Na kula alikotoka, si kwamba kwa sababu sijikubali kwamba ninajua kuomba ama naomba ama nafanyaje, lakini nikajua hapana, huyu mtu inawezekana shida isiwe madhabahu ama shida Isiwe yule mtumishi ama shida isiwe nani. Haleluya. Wewe mahusiano yako na Mungu na Baba yako vipi? Manake kuna yule anayefungua, anayeinua. Sasa mahusiano yetu na Mungu yanapokuwa yako mazuri, Mungu anaanzia hapo, kwa sababu atasema na wewe, atazungumza na wewe, atafunua siri zake kwako, atakwambia mwanangu, pita hapa. Kuna njia atazitoa kwako kwamba mwanangu, ili utoke hapa, hebu fanya hivi. Kuna namna atakwambia mwanangu, hii biashara sio yako, biashara yako ni nenda kaifanye, utafanikiwa kwa sababu na mahusiano yako na yeye ni mazuri. Mtu akiwa na mahusiano tukiwa na mahusiano mazuri na Robinson na babake, tupo karibu, si ndio? Maana yake kuna vita atanishirikisha. Haleluya. Kwani wewe vitu vyako unamshirikisha kila mtu? Sio kila mtu, ila kuna mtu na mahusiano yake. Na ndio maana kuna mambo mengi yanaenda kwa grade. Kuna mtu mwingine mambo ya mkeo utaenda kushirikisha mtu mwingine. Kuna mambo ambayo ya ndugu mtashirikishana kwa sababu ni ndugu. Kuna mambo mengine mtashirikishana kwa sababu ni rafiki yako. Hayo ni aina zote za mahusiano. Kuna mambo mengine mtashirikishana kwa sababu ni wachumba, si ndio? Sasa mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na Mungu ni ufunguo. Haleluya. Mahusiano yako na Mungu. Na ndio maana hata Yusufu, nadhani tulijifunza habari za Yusufu. Yusufu alisema hivi, nitatendaje ubaya huu? Nitatendaje ubaya huu ili nimkose Mungu? Maana yake nitafanyaje ubaya huu ili mahusiano yangu na Mungu yaharibike? Kwa sababu alijua mahusiano yakiharibika hatafika anakokwenda. Yale maono ambayo alionyeshwa na Mungu kwamba anasujudiwa, yeye ni mtu mkuu kwenye familia, hayatatokea kwa sababu mwenye kubeba ya ile ndoto itimie ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Na ndio maana pale ambapo ni chanzo cha mafanikio ndicho kinacholindwa, kisizibwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vitu vya kutafuta kwa bidii ni mahusiano mazuri kila siku na Mungu. Haleluya. Na ndio maana anasema utafuteni kwanza, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu utafuteni kwanza. Hivi ufalme wa Mungu ni nini? Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wake. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Alafu baada ya kupata, maana yake hayo mambo mengine yote tazidishiwa. Sasa shetani alivyo muhuni, ameshato hilo andiko, sio kwamba tulijue. Haleluya. Sio kwamba tunalijua tulijue hilo andiko, kila yani mradi mtu anaitwa Mkristo analijua hilo andiko. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mtazidishiwa. Yani kila mtu analijua. Kuna maandiko ni maarufu, yani maana yake kila mtu anayajua. Haleluya. Lakini kitendo cha kusema nataka ni utafute ufalme sasa wa Mungu, na ndio maana tunabaki kuusema lakini hatuoni. Kusema maana yake hatuoni ni kwamba tunajua Mungu anainua, si ndio? Tunajua Mungu anafanya nini? Yaani kwenye ufalme wa Mungu kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna heshima, kuna baraka zote tunazisema, lakini kwetu hazionekani. Kwa sababu inawezekana uka hivi kuwa karibu, kuwa kwenye jumba la kifalme haimaanishi tu kwamba na wewe mwenyewe sasa umefanikiwa. Unaweza ukawa na tajiri lakini ukawa tu njaa nyingi, si ndio? Haleluya. Ndivyo ilivyo. Nataka tuelewe watu wa Mungu kwamba kumbe anaposema tukiupata, tukipata, maana yake tafuteni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya. Tafuteni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Alafu mkisha kuwa na mahusiano mazuri na yeye, atawapa nguvu.
Nguvu yake inapokuja, manake nguvu ni mafuta yatakayokulainishia chochote unachokifanya duniani. Haleluya. Haleluya. Mafuta kazi yake ni kulainisha, ni kufanya hata mboga iwe tamu kwa sababu imewekwa mafuta. Manake iwe biashara, iwe kazi, iwe maisha yoyote yanahitaji nguvu. Ikishakuja ile pale, vitu vingine vinaanza kuwa kirahisi. Mahusiano yetu mazuri na Mungu ni muhimu sana. Kwa maana yake tunapoomba, unapoomba, Mungu niinue, Mungu niinue, Mungu nibariki, nitoe hapa. Inawezekana sio maombi mabaya sana. Haleluya. Dalili ya kusema ya kwanza, kwa sababu dalili ya kuonyesha kwamba tayari Mungu anatembea na wewe, utaanza kuona mabadiliko automatically yanatokea. Kuna vitu vitabadilika automatically, si kwa sababu tu umeomba. No, kuna vitu vitaanza kuchange automatically. Unashangaa tu kuna mambo yanaanza kutokea, unashangaa tu kuna vitu vinaanza kutokea, unashangaa tu mpaka unaanza kujiuliza inakuwaje? Sasa kwa sababu kuna kiwango umeamua kulipa gharama. Haleluya. Sikiliza nikwambie, mwanamke Msamaria alikuwa na dini. Na ndio maana amefika pale kisimani, Yesu anakuja anamwambia, nipatie maji ninywe. Haleluya. Akasema nakupaje? Hivi swala tu la kusema kumpa mtu maji ya kunywa, kuna haja ya kusema wewe ni Msamaria au wewe ni nani? Eti kumpa mtu maji ya kunywa kama alikuwa ni maji kweli, kuna haja ya kusema wewe ni Mnyakyusa? Maana yake alikuwa sio maji ya kawaida. Haleluya. Akasema mimi ni Msamaria, unajua kabisa hatuchangamani na ninyi watu wa huko. Maana yake mimi nina vitu vyangu nilivyokariri. Haleluya. Akasema ungalijua huyu anayekuomba hayo maji, ungemuomba yeye, kwa sababu yeye ana maji yaliyo nini? Yaliyo hai. Yaliyo hai, ambayo haya ukiyanywa yenyewe hautaona kiu. Yule jamaa akasema sasa ni hivyo. Yule mama akasema mbona hiyo ndo nilikuwa natafuta, naomba nianywe ya maji nisirudi tena huku. Aambia nenda kamlete mmeo. Ndiye anasema sina mume. Akasema wasema vyema, sasa hata huyu uliye naye sio wa kwako. Akaanza kusema yeye mwenyewe, naona huu nabii. Naona huu nini? Naona huu nabii. Maana vile unasema yale unayoyafunua sijawahi ambiwa mahali popote. Tayari ufahamu wako ukageuka, akaacha yale aliyokuwa ameyabeba, akaamua kutembea na ufahamu wa Yesu, aende kuwaleta wengine kwamba jamani, twendeni, nimeona mtu wa ajabu, nimeona mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Neno linapokuja kwako, shida sio kusikia kama hivi tu tunavyofundishana kila siku, ni pale utakapokuwa na utayari wa kusema Yesu, nipe hayo maji ninywe. Haleluya. Maana yake ufahamu wake uligeuzwa. Uligeuzwa, ulipogeuzwa akamuona Yesu, lile neno akalipokea, lilipoenda ndani likabadilisha. Haleluya. Na ndio maana nimesema siku kikutana na Yesu ndio mwanzo wa mabadiliko. Haleluya. Lakini kwa sababu watu wengi tunakuja kanisani tunataja Yesu, lakini hatujakubali kufungua mioyo yetu. Na ndio maana tukiwa nje ya kanisa hakuna anayeweza kujua kama ni Ni mtu ambaye umeokoka. Haleluya. Kwa sababu yale maji ambayo Yesu alisema yatabubujikia uzima wa milele hayako ndani yako. Si kama naeleweka watu wa Mungu? Hayako ndani yako. Maana yake zile tabia za dunia zinaonekana kwako kama kawaida. It means kwamba kama wakitafuta wachoyo wanakuta na wewe umo. Wakitafuta wambea na wewe upo pale. Wakitafuta watu wa aina mbalimbali wasio kwenye mwenendo safi wanakukuta na wewe kwenye ile kundi umo. Haleluya. Manake relation yako na Mungu haiko sawa. Kwa manake Mungu hawezi kujifunua kwako. So manake mahusiano yako yanakufanya utembee na Mungu. Uso wake uende pamoja naye. Uso wake Mungu unapoenda pamoja naye, kuna namna Mungu anajifunua kwako. Na ndio maana Mungu hajifunui kwa kundi. Sikiliza, Mungu hajifunui hapa, tupo watu karibu 10. Lakini Mungu hajifunui kwetu sisi wote hapa. Mungu anajifunua kwa mmoja mmoja kwa kadiri anavyoelewa. Haleluya. Mungu anajifunua kwako my friend. Na ndio maana nenda kaulize, ni nani aliyekuwa na uwezo wa kushusha moto mwingine nje ya Elia? Ni nani? Kuna kiwango Elia alifikia kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu. Anasema anaamka tu pale, sio kwamba alikuwa kwenye mfungo. No, anasema kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3.5. Yaani hiyo ni jeuri. Kwa neno langu mimi. Msio nikasema sijui Bwana asema, mimi mwenyewe kwa neno langu. Mpaka niamue mimi. Manake kiwango chake cha mahusiano yake na Mungu kipo juu. Inafika mahali wanakuja watu 50, sijui majeshi yametumwa. Hana haja kusema Baba naomba nitakase ninapoenda kutamka hii nani. Anasema wamekuja hapo moto na ushuke walambe wote. Si ndio? Ni kiwango cha nini? Cha vile ambavyo yeye binafsi yuko na Mungu. Na ndio maana kitendo cha kumtafuta Mungu, hatuji Bethania kama kundi wewe ndio unayetaka kuelewa kwamba maisha yangu ya kumtafuta Mungu ni ya kwangu binafsi. Haleluya. Na ndio maana hiyo isikutie shida. Ati nani haonekani, nani hajaja, nani hayupo. Hiyo isikutie shida hata kama ukiwa mwenyewe. Yaani hata kama ukiwa mwenyewe. Haleluya. Kuna mahali tulikuwa tumeenda kufunguaga huduma muda fulani hivi. Sasa siku moja ukianza huduma kuna changamoto. Maana unaweza ukaja ukategemea watu watakuja na shangaa uko mwenyewe. Haleluya. Si ndio? Nashangaa uko mwenyewe. Maana inabidi kile chochote ambacho sasa siku moja mekaa pale mama mapambio na lini muda wa kuhubiri, maana unasimama unaanza kuhubiri. Sasa siku hiyo nikaamua kuhubiri. Yaani nainua pale mle ndani paka nasema pigia Yesu makofi, shangilia kwa makofi mengi na vigelegele. Lakini watu wakikatisha kule wakiangalia, hivi mchungaji atakuwa amechanganyikiwa nini huyu? Humu ndani mbona hamna hata mtu ndani anasema kwamba pigia Yesu makofi, shangilia, sema amina. Nikiwa naamini hapa nikiongea hapa sina maiki. Kuna jirani tu hapo nje atasikia tu. Haleluya. Si kama naeleweka. Jirani atasikia tu. It means kwamba maisha yako wewe peke yako, maisha yako, maisha yako, maisha yako, maisha yako ni ya kwako. Na Mungu unapomtafuta, maana yake amua wewe kwa dhati. Mahusiano yako na Mungu yasiharibiwe na mtu yeyote. Haijalishi ana nafasi gani.